Naam. Naam, tunaangalia kwanza Afrika tumaini la dunia nzima.
Sawa sawa.
Na leo tuko sehemu hii ambayo ni sehemu ya tatu, lakini ukumbuke katika yale mambo manne ambayo tunasema ukoloni ulituharibu, dini zilitugawa, ujinga unatuendesha, ukweli unatuogopesha.
Ndio.
Ni rahisi sana kumdanganya mtu, lakini ni ngumu sana kumwambia mtu aliyedanganywa kuwa umedanganywa. Vinginevyo atakukatalia na atakwambia hapana, kwa sababu ya ameoshwa akili. Wazungu wanasema ile brainwash, mtu amekuwa brainwashed. Kwa hiyo maana yake kumwambia hivi anakuwa ni ngumu. Kwa hiyo tukumbuke, lakini pasina kuijua historia vizuri hautaweza kuelewa. Na kuna usemi mmoja hapa tunaongeaga kabla hatujaanza, nasema if you understand the beginning well the end will not trouble you. Ukiijua historia yako vizuri, maana yake mwisho hautakusumbua, kwa sababu historia ni kama mizizi. Sasa tuko tunaangalia, je, Afrika imelaaniwa? Umeona, na unakumbuka zile baraka za Afrika tulikuwa tunaziangalia, maeneo yalikuwa maeneo matatu.
Ndio.
La kwanza lilikuwa ni nini? Rasilimali, rasilimali za Afrika, lakini la pili likawa ni uzuri wa Afrika, si ndio?
Rasilimali. Uzuri wa Afrika.
Ehe. Alafu la tatu likawa ni mchango wa Afrika katika baraka za Mungu kwa watu wake. Kwa hiyo hapa sasa tunaendelea kwa tunaangalia maeneo hayo mambo ambayo tutakuwa tunaangalia kwa leo. Mimi naomba nianze kwanza na utajiri wa asili.
Utajiri wa asili.
Utajiri wa asili.
Sawa.
Nakuwa naenda kule kwenye ile amini kwenye ile ya tatu, mchango wa Afrika katika ukombozi wa Mungu pamoja na nini na watu wake. Ehe, sasa ni Mashariki ya Kati na Afrika ambazo ndizo zilitumika kuzaliwa inayoitwa leo hii ni imani ya Kikristo. Haikuwa Ulaya wala Amerika ya Kaskazini wala hapana. Labda ngoja tujaribu kuangalia baadhi ya maandiko na kurejelea ninachokiongea, utaona ni nini ninachokiongea.
Sawa. Sawa. Sawa.
Mfano bustani ya Eden.
Bustani ya Eden.
Bustani ya Eden inatambulikana kwa mito minne iliyoizunguka.
Sawa.
Bustani ya Eden kwa mito minne iliyoizunguka.
Sawa.
Na hapa nitaomba kama una Biblia hapo, naomba utanisaidia kusoma kitabu cha Mwanzo sura ya pili.
Sawa. Kitabu cha Mwanzo.
Mwanzo sura ya pili mstari wa 10 mpaka wa 14.
Sawa. Mstari wa 10 mpaka wa 14.
Yes. Yeah.
Nitaanza kusoma kama ifuatavyo.
Yeah.
Ukatoka mto katika Eden wa kuitilia bustani maji, na kutokea hapo ukagawanyika kuwa vichwa vinne.
Ndiyo. Vichwa vinne.
Jina la kwanza ni Pishon, ndio unaozunguka nchi yote ya Havila ambako kuna dhahabu, na dhahabu ya nchi ile ni njema.
Ndiyo. Sawa.
Huko kuna Bedola na vito Shoham.
Bedola.
Mstari wa 13
Yes.
ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya kusini, na jina la
No, hebu rudia nchi yote
nchi yote ya Kush.
ya Kush.
Yes.
Yes.
Na jina la mto wa pili ni Gihoni, ndio unaozunguka nchi yote ya Kush.
Ndiyo.
Na mstari wa 14, na jina la mto wa tatu ni Hidekeli, ndio unaopita mbele ya Ashuru.
Ndiyo.
Na mto wa nne ni Frati.
Umeona sasa mito miwili inayotajwa kwenye hii mistari, mto Pishoni na Gihoni, inaaminika au kufikiriwa kuwa ilikuwa Afrika. Ehe, hiyo mito miwili ambayo ni Pishoni na mto Gihoni inaaminika au kufikiriwa kuwa ilikuwa ni Afrika. Unaona, Gihoni inadhaniwa na wasomi wengi wa Biblia kuwa ni mto Nile unaopita kaskazini mashariki mwa Afrika, haswa katika mataifa mawili ambayo ni Misri na Sudani. Na mto huo unaanzia Uganda Umeona, lakini unapoongelea Uganda, maana yake ukumbuke unaongelea kuhusiana na ziwa Victoria, ndicho utakachokuwa unaongelea.
Ndio maana yake, mwalimu.
Ambayo tunaita the heart of Africa. Sasa eneo la mto Pishoni bado hawa wana akiolojia wa kisasa hawajakubaliana kuwa eneo lilikuwa ni wapi, lakini kuna nadharia moja inayokubaliana kuwa eneo hili lilikuwa ni juu ya mto Nile. Kwa maana hapa unakumbuka tunaangalia nini? Tunaangalia utajiri wa asili.
Wa asili.
Yes, utajiri wa asili.
Sawa.
Sasa tukumbuke kitu kimoja kwanza, tuende na mahali ambapo nataka tuende. Familia ya haya mataifa yameelezewa kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 10 na Mambo ya Nyakati wa Kwanza sura ya 1 mstari wa 4 mpaka wa 23.
Sawa.
Imearifiwa kuwa watoto wa Nuhu waligawanyika katika sehemu tatu kutokana na ile gharika kuu, ile gharika wakati wa Nuhu.
Sawa.
Hawa watoto wa Nuhu ambao wa kwanza kabisa watoto wa Shem walienda mahali panapojulikana leo hii kama Iraki, sambamba na bonde la Tigrisi na Euphrates ambayo kwa sasa ni Iraki.
Watoto wa Nuhu hao.
Yes, watoto wa Nuhu, wa Shem, amini na ambaye ni Shem, hao watoto wa Nuhu sasa.
Ndio.
Kwa wale watoto wa Shem sasa, huyu Shem alikuwa ni mtoto wa Nuhu ambao walienda leo mahali panapojulikana kama Iraq sambamba na bonde la Tigrisi na Euphrates katika eneo ambalo kihistoria linajulikana kama Uarabuni.
Uarabuni.
Yes, hao ni watoto wa nani? Watoto wa Shem. Lakini watoto wa Jafeti au Yafeti wao walienda eneo la Bahari Nyeusi ambapo kwa leo inajulikana kama Uturuki, kusini mwa Urusi na mashariki mwa Ulaya kama vile Hispania kwa leo hii huko mashariki mwa Ulaya. Lakini watoto wa Hamu wao walienda kusini chini mwa Asia ambapo kwa siku za leo panajulikana kama Armenia sambamba na Syria na pwani mwa Palestina, pwani ya Bahari Nyekundu huko Uarabuni na Afrika pia. Yes, kwa mambo haya ni mambo ya msingi sana kuweza kuyajua kwa sababu unajua mtu mweusi huku mbeleni kadri tutavyozidi kwenda tutakuja kuelewa, tutakuja kuangalia mambo mengi sana kuhusiana na mtu mweusi ambaye mtu mweusi huyu sasa ana mambo mengi mazuri, mambo mengi makubwa, lakini sasa kwa sababu tumechanganyikiwa na historia za watu wengine, hatujui historia ya kwetu, na matokeo yake ndio ile sasa kunakuwa na kujidharau, kunakuwa na kujikataa, kunakuwa na mambo mengi sana. Sasa mojawapo ya watoto wa Ham alikuwa ni Nimrod. Anajulikana kama son of the Cush. Huyu Nimrod.
Watoto wa Ham.
Yes, watoto wa Ham. Na alikuwa ni muwindaji hodari sana mbele za Bwana kama jinsi ambavyo kitabu cha Mwanzo sura ya 10 mstari wa 8 na wa 9 inavyoelezea. Sasa bara la Afrika zamani lilijulikana kama Kush. Bara la Afrika zamani ilitanuka kutokea mji wa Nile, ambao mji kutokea kana na mto Nile uko Aswan, kaskazini mwa mito ya White and Blue Nile. Niliongea hapa siku nyingine kusini ambayo ni nchi kwa sasa inajulikana kama Sudan huko Khartoum. Ndio hiyo sasa Blue Nile na hiyo White Nile. Kwa hiyo kwa kuanzia kwenye kitabu cha Nabii Isaya, angalia Nabii Isaya alikemea taifa la Israeli na mataifa mengine washirika wake na Israeli, ambapo taifa hili lilikuwa linashirikiana nao kwa kuvunja sheria ya Mungu. Huyu ni Nabii Isaya, na maonyo ya wazi kabisa ya hukumu na wokovu wa Mungu unaongezeka mpaka kwenye ufalme wa kaskazini mwa Yuda, nchi kama vile Ashuru na Tiro na kusini mwa Afrika. Taifa kubwa ambalo lilikuwa ni Kush, maana ndio ilikuwa inajulikana kwa wakati huo, kwa sababu neno Afrika lilikuwa halijulikani kwenye hizo tunaita ancient days, zile siku za zamani, ambapo ndipo nyumbani sasa kwa Waafrika, ambapo baadaye panajulikana kama nyumbani kwa Wanubi. Kama umewahi kusikiaga Nubian people. Nubian people kwa Wanubi na Misri. Labda tungesoma hiyo Isaya, Isaya 18 mstari wa kwanza.
Isaya 18.
Isaya 18 mstari wa kwanza.
Isaya 18 mstari wa kwanza.
Ndiyo.
Inasema, ole wa nchi ya uvumi wa mabwawa, Mabawa iliyoko mbali kupita mito ya Kushi.
Mabawa. Kupita mito ya Kushi, unaona?
Ndio.
Lakini pia vile vile naomba utafute tena kitabu kingine cha Nabii Ezekiel.
Nabii Ezekiel.
Ezekiel sura ya 29 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Sura 29. Sawa.
Mstari wa 9 mpaka wa 10. Maana tunapata Mungu anajisifia kuwa kwa kuwa na umiliki au yeye ni mmiliki wa mto ambao yeye aliuweka mahali ambapo ni nyumbani kwa Wakushi au nyumbani kwa Waafrika na watu wa Misri. Na ukumbuke Misri tunayoiongelea sio hii ya Waarabu. No, ukumbuke ni ile ambayo ilikuwa na watu weusi. Ukumbuke Misri ambayo imedumu, taifa lililodumu kwa muda wa zaidi ya miaka 6,000 lenye mafarao zaidi ya 170. Ndizo tunaloliongelea. Kwa leo hii tukiongea hivi, mtu mwingine anaweza akasema hawa watu mbona wanaongea uongo, kwa sababu pale anaona mafarao ni Waarabu. Lakini Waarabu hao wamekuja juzi hapa wakati wa kina Omar Caliphate. Umeona Omar Caliphate aliishi ni baada ya kuondoka kwa Mtume Muhammad. Sasa huyu mtawala wa Kiarabu Omar Caliphate akawa na ushirika na nini, na Roman Empire. Na Roman Empire ndio waliokuja kuivamia Misri, na baada ya kuivamia Misri ndio wakaanza kuwaleta wale Waarabu, wakaanza kuwaweka hapo kwenye nini, kwenye ilo taifa la Misri.
Hiyo ardhi ya Misri.
Yes, ardhi ya Misri. Na wale wa Misri sasa kwa sababu wakawa na wao wakawa wanaondoka wanakimbilia wapi? Wanakimbilia huko Ethiopia, wengine wanakimbilia Sudan. Na kuna historia ambayo nilikwambia nitakuja kukueleza kwa nini Ethiopia haikutawaliwa. Ni kwa sababu gani? Sababu ni ndogo za kihistoria zinaposema oh, kwa sababu ni nchi ya milima, lakini watu walikuwa wanapambana. Ni kweli, ni sababu mojawapo, lakini kwa hapa, kwa dhana hii tunayoenda nayo nitakuja kukuambia.
Sawa.
Naomba tusome hiyo.
Ezekieli 29 mstari wa 9 mpaka wa 10.
Yeah.
Nayo nchi ya Misri itakuwa ukiwa na jangwa, nao watajua ya kuwa mimi ndimi Bwana, kwa sababu wamesema mto huu ni wangu, nami nimeufanya. Basi tazama, mimi ni juu yako na juu ya mito yako, nami nitaifanya nchi ya Misri kuwa jangwa tupu na ukiwa, toka Migdoli hata Sewene, hata mpaka wa Kushi.
Ona hapo Mungu anasema mto Naili ni wangu. Maana mimi Bwana nimefanya nini? Nimeufanya. Ndio maana mwanzo nilikuambia ile mito miwili kati ya mto Gihoni na mto Pishoni, inaaminika hii mito ilikuwa ni nini?
Ndio.
Ilikuwa ni Afrika. Hata ramani tu yenyewe ukiiangalia, una hii mito, yani Iraki imetokeaje huko Iraki hiyo mito? Unaona? Kwa hiyo ni vitu hivi ambavyo sasa lazima tuweze kunini. Kwa hiyo unaona tangu mwanzo jicho la Mungu lilikuwa liko Afrika. Umeona? Tangu mwanzo jicho la Mungu lilikuwa liko Afrika. Sasa kama Mashariki ya Kati ndiko ambako imani ya Kikristo ilizaliwa, basi tukumbuke kuwa Afrika ndilo lililokuwa tumbo la uzazi la kuzaa kile kilichozaliwa kule Mashariki ya Kati, Afrika. Wayahudi walikuwa ni watoto wa Shemu. Na yani watoto wa Shemu, basi ilikuwa ni Afrika ambako walikimbilia kwa kupona njaa iliyokuwa inawasumbua kule Mashariki ya Kati. Ndio maana unaona ile nini ya tatu tulisema ni nini, mchango wa Afrika katika ukombozi wa Mungu kwa watu wake. Sasa ukumbuke huyu nini awa Wayahudi ni watoto wa Shem, na hawa watoto wa Shem na kupona kwao ama kimbilio lao lilikuwa ni Afrika. Ndio maana nikakwambia hiki kinachojulikana kama imani ya Kikristo kama imezaliwa pale Mashariki ya Kati, basi Afrika ndio tumbo lenyewe la uzazi lililobeba na kuzaa huyo mtoto akazaliwa pale Mashariki ya Kati. Lakini ukumbuke pia nilikuambia Mashariki ya Kati hii imekuja mwaka 1850.
1850.
1850, maana Mwingereza ndo alikuja akaitenganisha hivi. Lakini na yenyewe pia ilikuwaga ni moja ya Afrika. Huku kwenye hili bara la Afrika ilikuwa vimeungana na hiyo.
Kweli. Kwa wakaamua kukata tu.
Yes, Wakapitisha mto pale, basi ikawa kule Mashariki ya Kati.
wakapitisha mto. Ikawa kule.
Hatari sana. Wenzetu wana mipango.
Kwa hiyo maana kwamba isije kwa mto Naili wangeukata pia, wakakata Sudan na nini huko Misri, wakakata Kukawa na mto afu sehemu ya Afrika ikaenda huko.
Ndio, kwa sababu kumbuke, na tukisema hivyo mtu mwingine anaweza asielewe, lakini kumbuka hata Afrika Kusini. Afrika Kusini lilikuwa ni mkakati kabisa, taifa mkakati la makaburu, wanataka liwe ni taifa lao, alafu wawafutilie mbali kabisa watu weusi pale, alafu mbeleni huku waje wawaambie watoto wao hakuna mtu aliwahi kuishi, sisi hapa ndio waanzilishi wa hili taifa. Unaelewa?
Mikakati mirefu sana.
Mikakati ya mbali sana. Na mtu mwingine pia bado anaweza kabisha. Angalia, Marekani ni taifa la watu gani sasa hivi? Ni wazungu, si ndio?
Wazungu.
Lakini pale origin kabisa ya lile taifa la Marekani ilikuwa ni Red Indians, ambapo Red Indians wale walipokuja sasa wazungu kutokea huko Uingereza wakaona na nini, kwa sababu ni kutokana na mtaalamu mmoja aitwa Christopher Columbus ndio aliyefika pale, na hivyo na historia unaona inamtaja Christopher Columbus kuwa ndio mtu wa kwanza kufika Marekani.
Marekani.
Lakini mtu wa kwanza kufika pale hata hakuwa Christopher Columbus. Ukienda kwenye historia yenyewe inaongea kuwa alikuwa ni Muhispania miaka ya nyuma kabisa kule. Lakini ambaye alitangulia kufika alikuwa ni kaka yake na Mansa Musa.
Kutoka Mali.
Kutoka Mali.
Hatari.
Alafu miaka 200 mbele ndio Christopher Columbus anaenda pale, lakini hasa kwa sababu wao wameandika historia na sisi tunaiangalia hiyo historia yao, kwa tunajua kuwa Christopher Columbus hata mashuleni unaona Afrika nzima hii historia yote hata duniani kote, ukisema nani mgunduzi wa taifa la Marekani utaambiwa ni Christopher Columbus.
Columbus.
Lakini inaaminika pia kuwa Christopher Columbus pia alikuwa na tafsiri ambaye alikuwa ni Mwafrika. Kwa maana kuwa Waafrika walikuwepo Marekani. Yani kabla Columbus hajaenda pale, wabongo wako pale, kwa sababu si waliendaga na nani?
Ndio.
Na kakake Mansa Musa alikuwa anaitwa Abubakar.
Wake.
Yes, kakake Mansa Musa.
Kakake. Hebu muona Mansa Musa hapa. Alikuwa jitu kweli.
Yes, kwa hiyo iko namna hiyo.
Sawa.
Kwa ndo maana nikasema kuwa hawa Wayahudi walikuwa ni watoto wa Shemu. Yani watoto hawa wa Shemu basi ilikuwa ni Afrika ambako walikimbilia na kupona njaa. Naomba tuangalie kwenye kitabu cha Mwanzo sura ya 46 mstari wa 3 mpaka wa 4. Mwanzo 46 mstari wa 3 mpaka wa 4.
Mstari wa 3. Akasema, mimi ni Mungu, Mungu wa baba yako.
Ndio. Ndio.
Usiogope kushuka mpaka Misri, maana nitakufanya uwe taifa kubwa huko. Mimi nitashuka pamoja nawe mpaka Misri, nami nitakupandisha tena bila shaka, na Yusufu ataweka mkono wake juu ya macho yako.
Kwa unaona Mungu alimwelekeza mzee Yakobo kuja Afrika. Kwa nini? Kwa sababu Mungu alikuwa anawapeleka ndani ya taifa kubwa lililostaarabika lenye utoshelevu wa kila kitu, na hapo ndipo mwanzo wa kuzaliwa kila kitu kilizaliwa kwenye tumbo la uzazi wa Afrika. Naomba nirudie hii pointi, ndugu yetu mtazamaji aweze kuelewa vizuri. Ni kuwa Mungu alimtuma mzee Yakobo kuja Afrika kwa sababu Mungu alikuwa anawapeleka ndani ya taifa lenye ustaarabu wa kila kitu na maarifa ya kila kitu. Kwa sababu Mungu mpango wake ni kuanzisha taifa ambalo taifa hili ni taifa la nini? La Wayahudi. Lakini taifa hili litajifunza wapi tamaduni? Litajifunza wapi ustaarabu? Litajifunzia wapi mambo ya maendeleo? Ndio maana inabidi sasa Yakobo nini aende wapi? Aje wapi? Aje Misri. Kwa tunatambua kuwa mtu ambaye Mungu alimchagua kuwaongoza watu wake kutoka utumwani alikuwa ni Musa, mwana mfalme wa Misri, ambaye tunaita ni Prince of Egypt, huyu Musa. Lakini Musa alilelewa kwenye jumba la kifalme la Farao. Hapo ndipo ambapo Mungu alimuandaa Musa ajifunze mambo mengi ya uongozi na mambo ya kuendesha serikali, ili awatoe watu wake Afrika, sehemu ambayo ustaarabu wote wa dunia nzima ndipo ulipozaliwa, na kuwapeleka kwenye nchi ya ahadi. Kwa Musa huyu mleta amri za Mungu alitumiwa na Mungu kutoa baraka zake kwa ulimwengu mzima, amri 10 za Mungu zinazoongoza dunia sasa kwenye msingi wa maadili wa dunia nzima, ili kutengeneza jamii yenye ustawi kimaadili. Nafikiri pointi si kama umenielewa Vizuri.
Naomba niandike mwenyewe.
Kama umenielewa vizuri. Nimekuambia tutatambua kuwa mtu ambaye Mungu alimchagua kuwaongoza watu wake kutoka utumwani alikuwa ni Musa.
Ni Musa.
Lakini Musa huyu alikuwa ni mwana mfalme wa Misri.
Misri, sawa.
Huyu maanake ambaye tunasema Prince of what? Prince of Egypt.
Of Egypt.
Musa alielelewa kwenye jumba la kifalme. Hapo ndipo Musa Mungu alipomwandaa ajifunze mambo ya uongozi kutokana na taifa analoenda kulianzisha. Kwa hiyo ndio maana ukisemaga okay, mwanzilishi tunajua wa taifa hili la Israeli, mwanzilishi atakuwa ni mzee Ibrahim. Lakini mtu aliyekuja kuweka misingi ya serikali ambayo wanaenda nayo mpaka leo hii alikuwa sio mwingine ni Musa. Lakini ustaarabu wote wamejifunzia wapi? Hapa Afrika, ambako Afrika ndiko Mungu, yani Mungu aliangalia kwa sababu kipindi hicho ndio Kwa sababu kipindi hicho kulikuwa na mataifa mengine.
Kwa aliangalia kutaka kuchagua Afrika. Si ndio?
Wakati wa Misri ipo yalikuwepo, zilikuwepo empire zingine, himaya zingine zilikuwepo.
Ndio. Kwa nini kuchagua himaya nyingine?
Yes, kwa nini sichague huko kote? Lakini anamuongoza mzee Yakobo aende huku, wale watu wakae pale na nini na kiongozi atakayekuja kuwatoa pale ajifunze ustaarabu wa serikali zinaendeshwaje pale, au ustaarabu wa yani ni uongozi uko namna gani? Kwa hiyo iko namna hiyo.
Sawa.
Lakini kuna waandishi, bwana Deogratias Festo, waandishi ambapo kuna waandishi watatu, mmoja alikuwa anaitwa Wana, mwingine alikuwa anaitwa Anderson na mwingine alikuwa anaitwa Wheeler.
Sawa.
Kwenye kitabu chao kuhusiana na historia ya kanisa la Sudani kimebainisha katika utangulizi wake neno Ethiopia. Ethiopia.
Ethiopia.
Sio Ethiopia. Ethiopia.
Kutoka Sudani hapo.
Kutoka Sudani.
Sawa.
Katika tafsiri ya lugha ya Kigiriki kwenye Agano la Kale.
Sawa.
Naomba nikusomee, waliandika hivi. Waliandika hivi: wakati ambapo Agano la Kale lilipotafsiriwa katika lugha ya Kigiriki karibu miaka 300 BC huko Alexandria, wakalimani au walitafsiri na kuliwasilisha neno Hebrew au neno Kiebrania kuwa ni Kushi kwa kulitoa katika mzizi wa neno la Kigiriki Ethiopia.
Ethiopia.
Hilo neno Hebrew, maana wao wametafsiri kuwa ni Kushi kwa kulitoa ili neno katika mzizi wa neno la Kigiriki Ethiopia.
Ethiopia.
Ndani ya nchi kuanzia kusini mpaka miisho ya mipaka yao. Neno Ethiopia linatokana na neno Aethiops.
Aethiops. Ikiwa na maana gani?
Aethiops. Likiwa na maana uso mweusi au black face. Aethiops. Umeona? Kwa ilikuwa ni muhimu sana kwa sababu hiyo kudumisha ili neno kuwa lilitumika kwa Waafrika wote ama watu weusi. Maana yake inamaanisha hiyo Aethiops inamaanisha ni black face. Na ukumbuke pale tumesema kuwa hawa wakalimani walitafsiri na kuliwakilisha neno Hebrew kutoka kwenye yani kama Kush kuwa ni Kush. Umeona? Kwa maana ndio maana nimesema tuende tu polepole kwa sababu hapa tutaenda, yani tutaingia ndani zaidi. Hapa bado tuko juu juu, bado tutaingia ndani zaidi. Ndio maana nikwambiaga Waebrania wa zamani walikuwaga ni weusi.
Waebrania.
Wale Wayahudi wa zamani zilikuwaga ni jamii zilizochanganyikana, kuna watu weusi pia humu ndani.
Ndio.
Kwa unaona hili linatokana na neno Aethiops ikiwa na maana uso mweusi. Kwa hiyo sasa kama ilivyokuwa inajulikana hivyo, basi wakati wa tafsiri wanaitafsiri Biblia katika Kigiriki walitumia neno Ethiopia, lilikuwa linajulikana sana kwao, neno kama Waebrania kama Kushi. Neno Waebrania kama Kushi. Hivyo basi, maana naendelea na walichokiandika. Wanasema hivyo basi Kushi lilikuwa jina husika kwa ajili ya nchi ama eneo, ghafla ikawa ni kusini mwa Misri sambamba na mto Nile. Ndio maana unaona hawa sasa neno Ethiopia. Neno Ethiopia linalotokana na neno Aethiops.
Aethiops.
Aethiops likiwa na maana ya uso mweusi au black face.
Uso mweusi.
Lakini pili pia ni kuwa maana pana ya neno Kushi wakati mwingine limeandikwa katika Biblia ambapo linarandana na maelezo haya kuhusu maeneo kama kusini mwa Misri pamoja na Sudani na mataifa ya jirani. Kwa hiyo hiyo iko namna hiyo. Lakini nikiendelea kidogo hapa Bwana Deogratias Festo.
Sawa.
Kumbuka mambo mawili, tuna mambo mawili ya kukumbuka hapa. Kwanza, neno Kushi Linarejelea maeneo yote himaya maalum kwa kuandama mto Naili ambapo kwa leo hii ni kusini mwa Misri na kaskazini mwa Sudani.
Sawa.
Lakini pia linarejelea katika eneo kubwa sana na kuongezea maneno mengine mpaka kwenye moyo wa Afrika ambayo tunaita ni Heart of Africa.
Ndio.
Lakini jambo la pili ambalo linaweza kuwa muhimu sana kwetu ni kuwa Mungu alikuwa amevutiwa sana na alipenda sana sura nyeusi. Mungu sura nyeusi au dark faced tunaita hivyo, watu wenye sura nyeusi, haswa ukirudi kwenye maelezo ya Biblia.
Kwa nini mwalimu alivutiwa sana?
Alivutiwa. Sasa tutaendelea kwenda mpaka huko mbele mpaka tutarudi mwanzo pale Mungu anapomuumba mtu mke na mtu mume, aliwaumba hawa watu walikuwa ni watu wa namna gani?
Si ndio? Lazima tujue wale mambo bwana.
Yes, sasa utayajuaje? Maana sasa wewe umekaririshwa tu mambo mengine ambayo hayapo. Binadamu wa kale alikuwa nyani na nyani wenyewe tunao huku mtaani, wengine watusumbua, hatuoni wakibadilika wakija ndani, lakini unaambiwa alikuwa nyani. Ukiwauliza wataalamu watakuambia ni kutokana na mazingira, environment.
Sawa.
Sasa environment imebadilikaje? Mbona nyani hawajabadilika? Maana kama zamani walikuwaga nyani wanabadilika kuwa watu, basi na hao nyani pia wangebadilika kuwa kitu kingine. Si environment ndio inayowabadilisha?
Ndio, ndio.
Kwa hiyo unakuja kugundua kuwa ni historia ambayo na yenyewe ilikuwa tu wana mambo yao, ilikuwa ni ile kitu tunaita complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajisikie yeye ni inferior, lakini aendelee kuona jamii za watu wengine wao ni superior kwake yeye.
Kweli.
Kwa hiyo ndio hiyo, yani ilikuwa ni complex inferiority hiyo ya watu wana nani. Charles Darwin hajakanyaga hata Afrika, ametafuta asili ya binadamu wa kale kule Ulaya, amemkosa binadamu wa kale, akaishia tu kuandika theory, anasema binadamu wa kale walikuwa ni nyani na nyani hao walipatikana Afrika.
Nikatoka imagination.
Wewe umejuaje wakati haukuwahi kufika Afrika? Unaona? Kwa hiyo ni complex inferiority ya kumfanya mtu mweusi ajione kuwa yeye ni duni, lakini watu wengine wao wako juu, wao ni superior kuliko yeye.
Sawa sawa. Okay.
Kwa hiyo huu ufalme wa Kushi ulikuja kujulikana kama Meroitic Empire kati ya miaka ya 700 before Common Era au BCE na mpaka miaka ya 300 AD. Kwa unaona miaka ya 700 ilienda ilishuka mpaka moja ikatoka moja ikaja mpaka miaka ya 300. Kwa hiyo ilijulikana kama Meroitic Empire kati ya hiyo miaka. Meroe ni lugha iliyokuwa inazungumzwa na watu wa Ethiopia wa zamani hizo. Kwa hiyo ndo maana Meroe ni lugha ilikuwa ina nini?
Lugha ya Ethiopia kule walikuwa wanaitumia.
Yes, Ethiopia. Yeah.
Sawa.
Kwa Afrika ilicheza nafasi ya kiungo muhimu sana kama ni kwenye mpira vile mnavyosemaga nyinyi. Kwa Afrika ilicheza Yes, kiungo mchezeshaji.
Kiungo mchezeshaji.
Yes. Kwa Afrika ilikuwa ni kiungo mchezeshaji, kiungo muhimu sana katika maisha ya Yesu Kristo.
Sawa sawa.
Afrika kama Afrika. Twakumbuka muda mfupi tu baada ya kuzaliwa kwake, wakati ambapo mfalme Herode akawa anatishia maisha yake, Mungu akamtokea Yusufu katika ndoto na kumpa maelekezo kumchukua mtoto Yesu na kukimbilia Misri, mahali pa makimbilio.
Penye amani.
Misri penye amani, ambako pia Yesu anafanana na hawa watu. Umeelewa? Kwa sababu kipindi kile kulikuwa na wazungu kule Ulaya. Kwao naye angekuwa naye ni wa rangi yao, angekimbilia kwa ndugu zake badala ya kukimbilia huko Afrika ambako kulikuwa ni watu weusi.
Lakini pia mwalimu umesema kwamba Afrika pia ni mahali ambako Mungu alipachagua kwa sababu kuna ustaarabu.
Yes.
Kwa hiyo alimpeleka kwenye ustaarabu.
Ustaarabu. Ustaarabu, usalama pia, unaona, yaani usalama kwenye mambo yote, usalama wa chakula, usalama wa kila kitu.
Sawa.
Kwa hiyo ndivyo hivyo. Kwa hiyo sasa unaona Afrika ilivyocheza nafasi muhimu sana au kama kiungo muhimu katika maisha ya Yesu Kristo.
Okay.
Hivyo ni kwamba Mungu alimtuma mwanaye Afrika kwa ajili ya usalama wake. Umeelewa? Kukwepa mauaji ya jinai ya mfalme Herode kuua watoto wasiokuwa na hatia. Maana Herode ile unasikiaga ile inaitwaga masaka ile, au unaisikiaga yale mauaji ya kimbari kama yale yaliyotokeaga Rwanda pale 1994.
Ya Rwanda. Nani?
Kwa hiyo angalia Mungu huyu, Mungu Mwenyezi, muumba wa mbingu na ardhi, anamtuma mwanaye Yesu Kristo Afrika kwa ajili ya usalama wa mtoto wake. Kwa ina maana Afrika imemhifadhi mtoto wa Mungu kwa ajili ya usalama. Unaona jinsi namna ilivyo.
Kwa sasa angalia, na tunaona Nabii Hosea alitabiri miaka mingi sana katika maandiko yake kuhusu mkombozi wetu huyu ambaye ni Yesu Kristo. Na huyu nani, Nabii Hosea alitabiri.
Ndiyo.
Na Biblia yako kama uko nayo karibu, Unisaidie basi.
Sawa, ipo karibu mwalimu. Sababu ya mambo bwana mwalimu. Ngoja nifungue.
Kitabu cha Hosea.
Hosea. Sawa sawa.
Hosea 11 mstari wa kwanza.
Hosea 11 Inasema hivi.
Mstari wa kwanza. Tupo katika kipindi cha hazina katika historia. Mtu mwingine anaweza kafikiria anataja maandiko akaona mbona kama ni mahubiri. Hapana, ni hazina katika historia.
Sasa.
Tunaangalia mchango wa Afrika katika ukombozi wa Mungu kwa watu wake. Mchango mkubwa sana wa Afrika. Ndio maana nikasema kile ambacho kimezaliwa kule Mashariki ya Kati, basi Afrika ni tumbo la uzazi ambalo ndilo limeweza kufanyaje kuzaa. Hosea 11:1
Inasema hivi, Israeli alipokuwa mtoto, nalikuwa nikimpenda, nikamwita mwanangu atoke Misri.
Ndiyo. Ndiyo. Ehe, umeona? Manake akamwita nani?
Akamwita
Mwanae
atoke Misri.
Mwanae ni nani? Si ni Yesu Kristo?
Ndio.
Ndio maana amesema nikamwita sasa mwanangu afanyeje?
Atoke Misri.
Atoke Misri sasa alikokuwa ameenda kwa ajili ya usalama wake. Hifadhi sisi, umeelewa? Tumemhifadhi huyu mwana wa Mungu ambaye ni Yesu Kristo. Amekimbilia huku kwa ajili ya nini? Kwa ajili ya usalama. Na wakati huo usisahau wale wakina Ibrahimu, wakina tutawaelezea hapa mbele. Angalia, lakini mwishoni mwa maisha ya Yesu Kristo kuishi hapa duniani, Mungu tunaona anamtumia tena Mwafrika mwingine aitwaye Simoni Mkirene, ambapo kwa leo hii angekuwa anatokea katika taifa la Libya, katika kumsaidia Yesu Kristo katika mateso makubwa, ikiwa ni harakati za kuukomboa ulimwengu.
Simoni Mkirene.
Simoni Mkirene. Si unaona Afrika bado imeplay part kubwa katika kusaidia ukombozi wa mwanadamu.
Ilikuwaje kwaje mwalimu? Si yule katika ile movie ile.
Yes.
Alikuwa inaelezwa kwamba alikuwa ametoka mashambani.
Ametoka shambani, yes. Ni Biblia ndio inaeleza hivyo.
Ndio.
Lakini sema kwenye movie kule wamemweka sasa ni Mwarabu sijui ni nani yule. Nisijeshindwa kuelewa. Lakini huyu alikuwa ni mtu mweusi.
Sawa, sawa.
Huyu alikuwa ni mtu mweusi. Umeona? Labda tusome huo mstari. Kutokea huko mashambani, Marko 15:21. Marko 15:20.
Marko 15 20.
na moja. 21.
21. Sawa, inasema hivi.
Yes.
Wakamshurutisha mtu aliyekuwa akipita akitoka mashamba, Simoni Mkirene, baba yao Iskanda na Rufo, ili auchukue msalaba wake.
Ndio.
Niendelee mwalimu?
Ndio hapo tu. Maana yake si umesema kwenye ile movie unaona ametoka mashambani. Nakwambia kwenye ile movie wamechukua huku kwenye maandiko. Huku ametoka. Biblia imetuambia hapo mtu aliyekuwa ametoka wapi? Ametoka mashamba. Kwa kutokana na kifo, kusulubiwa na kufufuka kwake Yesu Kristo, tunasoma jinsi injili ilivyoenea huko Afrika kupitia mhazina mmoja wa Malkia wa Ethiopia. Huyu mtu alikuwa ni mtu ambaye ni mweka hazina, ni mtunza hazina tunaweza kusema hivyo, na kama Biblia inavyoeleza. Lakini kabla tujasoma hayo maandiko, umeona hasa hapo kuwa kumbe mwanzo wa usalama wa mwana wa Mungu, mtoto wa Mungu, Afrika imecheza kiungo muhimu sana. Lakini pia upande tena wa Yesu Kristo anaenda pale msalabani, bado Afrika imecheza kiungo tena muhimu sana.
Ilichezaje mwalimu?
Asi huyu Simoni Mkirene.
Ndio.
Maana huyu ndo aliambiwa msaidie msalaba. Msalaba ule ni mzito, ameteswa usiku kucha. Ndio anatoka hapa sasa kuelekea mahali pa kusulubiwa na msalaba ameubeba, anaanguka. Umeona? Kwa katika kule kuanguka wakaangalia, wakaangalia, wakaona huyu ni ndugu yake, wanafanana huyu. Ndio.
Kwa maana kwamba kwa nini waliogopa kuchukua mzungu ama mtu
Sasa hawafanani, wazungu wako pale wanamwangalia, lakini hawafanani na Kristo. Lakini kuna jitu hapa, unajuaga majitu meusi, si unajuaga yameshiba.
Jitu kweli.
Jitu kweli. Unaona hili ndio linafaa limsaidie ndugu yake kubeba msalaba. Kwa sababu kwa kipindi hicho ukumbuke Wayahudi walikuwa sio, ni tabaka la chini.
Wayahudi.
Wayahudi kwa Warumi.
Wayahudi kwa Warumi walikuwa ni tabaka la chini Ambapo sasa hilo tabaka, maana ukumbuke Wayahudi walikuwa ni watumwa.
Warumi walikuwa wa chini sana.
Ndiyo maanake wao wako chini ya Roman Empire ambapo kuna wakili pale ambaye anawakilisha serikali ya nini? Ya Rome, Italy, ambao wakati wa Kaisari. Kwa hao walikuwa ni Wayahudi ni tabaka la chini kulinganisha na wale. Kwa wale ni watu ambao wako juu, wasingeweza kwanza wao ndo ukumbuke ndo wanasimamia kwanza mateso hayo ya kumtesa. Kwa hiyo ndio maana iko hivyo. Kwa hiyo sasa nimesema kutokana na kifo, kusulubiwa na kufufuka kwake Yesu Kristo, tunasoma jinsi injili ilivyoenea huku Afrika kupitia huyu bwana ambaye naomba tumsome kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 29.
Matendo ya Mitume
Sura ya 8 mstari wa 26 mpaka 29.
26
Mpaka 29.
Malaika wa Bwana akasema na Filipo akamwambia, ondoka ukaende upande wa kusini hata njia ile itelemkayo kutoka Yerusalemu kwenda Gaza, nayo ni jangwa.
Yes. Sawa.
27. Naye akaondoka akaenda, mara akamwona mtu wa Kush.
Umeona? Mara akamuona mtu wa Kushi.
Mtu wa Kush, Toash, mwenye mamlaka chini ya Kandake, malkia wa Kush.
Si umeona?
Eh?
Maana huyu ana mamlaka, ni afisa kwenye utawala wa malikia anaitwa Kandake.
Kandake.
Kandake ni jina la malikia aliyekuwa huko Kush, Ethiopia.
Kush. Ah, sawa.
Ndio.
Aliyewekwa juu ya hazina yake yote.
Ndio maana nikakwambia ni mtunza hazina za mfalme huyu bwana, afisa mkubwa kabisa.
Okay. Naye alikuwa amekwenda Yerusalemu kuabudu.
Yerusalemu.
Akawa akirejea ameketi garini mwake akisoma chuo cha nabii Isaya.
Ndio.
Roho akamwambia Filipo, sogea karibu na gari hili ukashikamane nalo.
Ukashikamane. Wasomaji wazuri wa Biblia wao wanajua kisa kilichoendelea pale. Ndo huyu alianza kumuuliza, maana alikuta anasoma lakini Filipo sasa anaanza kumuuliza huyu bwana huyu toasha, anamwambia unaelewa unayoyasoma? Akasema nitaelewaje kama mtu hajanielewesha? Ndo hapo hapo akaanza kumuelewesha sasa. Maana alikuwa anasoma chuo cha Nabii Isaya, asema hayo unayoyasoma umo unayaelewa? Akasema mimi siyaelewi. Akasema yalishatimia. Ndio huyu Yesu amekuja ameendelea. Ndio baadaye sasa yule toasha anamwambia ni nini kinachonizuia nisibatizwe? Maji si haya hapa. Akateremka kwenye gari akabatizwa. Alivyobatizwa akaingia kwenye gari akarudi wapi? Akarudi Afrika. Ndio ukawa mwanzo sasa wa injili ya Yesu Kristo kuenea wapi? Kuenea Afrika. Lakini kati ya wale waandishi niliokuambia wale watatu, yule mwandishi Wana anaonyesha kuwa kulikuwa na koloni la Wayahudi kwenye kisiwa cha Elefantini mkabala na mji wa Aswan. Maana yake ni miji ilikuwa huku Kushi huko Afrika. Walileta hoja kuwa Wayahudi walimleta Mungu mmoja kinyume na miungu mingi waliokuwa nayo hapo mwanzo, miungu ya Wamisri na Meroe kutokea kule kwenye ile Meroitic Empire.
Sawa.
Umeona, na hili linawezekana kabisa likawa linarandana kabisa na huyu afisa kutokea Ethiopia na kisa cha Filipo kwa ajili ya kwenda Yerusalemu kumwabudu Mungu wa kweli, kwa sababu haya ndio maelezo ya huyu mwandishi anaitwa Wena, anaonyesha kuwa manake hao walileta hoja ya kuwa Wayahudi walimleta Mungu mmoja kinyume na miungu ambayo miungu, maana unajua Misri walikuwa na miungu mingi.
Sawa.
Walikuwa wanaamini hivyo. Kwa hiyo wakiona jua limewaka wanajua kuna Mungu aliyesababisha jua liwake. Wakiona mvua imenyesha wanajua kuna Mungu amesababisha mvua inyeshe.
Kuna Mungu.
Wakiona watu wanapendana sana wanajua kuna Mungu amesababisha, anaitwa Mungu wa mapenzi. Wakiona huku kuna chakula wanajua kuna Mungu wa chakula. Wakiona hivi, ndio maana Misri wakawa na miungu mingi. Wakiona mtu anakufa wanajua kuna Mungu amesababisha kifo, kwa kuna Mungu wa kifo. Wakawa na miungu mingi. Sasa ndo anaelezea. Kwa hiyo kwa msisimko mkubwa kabisa tunasoma jinsi ambavyo habari njema za Yesu Kristo zilivyokuja huku Afrika. Kwa inaonekana na iko wazi kabisa kuwa alikuwa ni huyu afisa kutokea Meroe au ambaye inajulikana kama Meroitic Court Official ambaye huyu sasa alikuwa ni chini ya malikia yule tuliyemsoma anaitwa Malikia Kandake wa Kushi, aliyesikia injili ya Yesu Kristo kutoka kwa Shemasi aliyekuwa anaitwa Filipo, na akaleta habari njema za Yesu Kristo katika mji wa Napata huko wakati huo. Huyu Msudana anajulikana kama ni mwamini asiyekuwa Myahudi kwa mara ya kwanza kumwamini Yesu Kristo, yaani ambaye nature yake sio taifa la Wayahudi. Kwa kuja wapi? Kuja Afrika. Na kabla ya akida wa jeshi la Kirumi hajaja kwenye imani hii, imani ya Kikristo, kuna yule akida yule kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume 10 anayejulikana kama Kornelio. Mwahi kumsikia yule akida, maana alikuwa anatafuta sasa amwabudu Mungu, lakini afanyeje? Kweli anawapa watu sadaka, anatoa kwa watu sadaka zake, anawapa watu, anaomba kwa Mungu. Baadaye tunaona malaika anamtokea anamwambia, sala zako na sadaka zako zimefika kwa Mungu. Kwa maana yake huyu sasa akida huyu wa jeshi la Kirumi, yani maana yake unaona kabla ya huyu akida na kabla injili ya Yesu Kristo haijaenda Ulaya, hivyo tunaweza kusema kuwa habari njema ya Yesu Kristo ilipandwa kwanza kwenye udongo wa Sudani miaka michache tu baada ya kufufuka kwa Yesu Kristo, yani hapo ndani ya hiyo miaka 40. Ni furaha iliyoje kuona injili ya Yesu ilienda kwanza Ethiopia mpaka kwenye kitovu cha bara la Afrika kabla haijaenda kwa watu wa mataifa wa huko Ulaya na Myahudi au haijapelekwa na Myahudi mmoja anayejulikana kama Mtume Paulo. Maana yeye ndo kilikuwa chanzo cha kupeleka injili ya Yesu Kristo mwanzoni mwa miaka ya 40, mwanzoni mwa miaka ya 50 huko Ulaya. Kwa kabla haijaenda Ulaya, kabla huyu akida wa kijeshi hajaijua hii neema ya Yesu Kristo, maana ndo alikuwa mtu wa kwanza huyu akida huyu wa kijeshi kujua hiyo neema ya Yesu Kristo. Kabla hiyo inaaminika kuwa ni wapi? Ni Afrika ndipo mahali ambapo sasa injili ilifanyaje, ilianza kuja. Tuko katika hazina katika historia, kumbuke.
Kumbuke, kutoka nje.
Yes, kwa sababu hapa tunaangalia historia ya kanisa namna ilivyo. Na naomba nimalizie basi hapa kwa machache hapa ili ni
Tukaribishe wasikilizaji.
Yeah. Katika kuongezea, mwanzoni mwa injili kuanza kupenya kuingia katika bara la Afrika, wengi wa mababa wa kanisa walipaita Afrika ni nyumbani kwao. Yes, wengi wa mababa wale wa kanisa wale walipaita Afrika ni nyumbani kwao. Wakimuunganisha Augustine, anajulikana kama Augustine of Hippo, ambapo hiyo Hippo kwa sasa ni Algeria. Augustine of Hippo. Yes, ambaye yeye ni kutokea mwaka wa 354 mpaka 430 AD. Lakini kuna mtu alikuwa anajulikana kama Tertullian of Carthage, ambayo hiyo Carthage kwa sasa inajulikana kama Tunisia. Kama nchi ya Tunisia ya Afrika hapa. Huyu ni kutokea mwaka wa 160 mpaka mwaka wa 225. Lakini kulikuwa kuna mtu mwingine alikuwa anajulikana kama Cyprian of Alexandria. Hawa ni mababa wa kanisa hawa. Kwa sasa ni Misri, Alexandria.
Alexandria.
Ambapo ni kuanzia mwaka wa 210 mpaka mwaka wa 258 AD. Alafu kuna mapapa watatu wa mwanzo kabisa wa Kilatini, kanisa Roman Catholic kwa sasa, walikuwa wanatokea Afrika. Yes, mapapa watatu wa mwanzo kabisa Wa Kilatini walikuwa wanatokea Afrika, ambapo hapa itakuwa inamjumlisha Papa Victor ambaye yeye ilikuwa ni kuanzia mwaka wa 183 mpaka mwaka wa 203.
Kilatini.
Alafu inamjumlisha papa alikuwa anajulikana kama Gelasius ambaye yeye ni kuanzia mwaka wa 492 mpaka mwaka wa 296 AD. Lakini kuna Melchiades. Kulikuwa na papa anaitwa Melchiades. Huyu ni kuanzia mwaka wa 311 mpaka mwaka wa 314 AD. Hawa wa Afrika walikuwa ni vyombo vya kunoa historia ya kanisa la mwanzo Afrika.
Ndio maana nikakwambia mchango wa Afrika kwa mchango wa Afrika kwa ukombozi wa Mungu kwa watu wake. Lakini katika kitabu cha Zaburi na Ufunuo vinatupa mtazamo wa matukio katika siku zijazo mbeleni, na hapo pia kama kawaida Afrika imetajwa pia, haikuachwa. Katika kusanyiko la mataifa, watu kutoka mataifa mbalimbali watakusanyika kuabudu, na katika kusanyiko hilo takatifu watu kutoka Afrika pia watakuwepo. Naomba tumalizie nayo maandiko.
Hatuachwi nyuma.
Hatuachwi nyuma.
Lakini sisi ndo tunajiacha.
Ndio. Naomba tumalizie hayo maandiko mawili zaidi.
Sawa.
Kitabu cha Zaburi 68 mstari wa 31.
Sawa.
Zaburi 68 31.
Zaburi
68 31.
Okay, 68 31.
Mstari wa 31.
Sawa sawa. Unasema hivi, Masheki watakuja kutoka Misri, Kush itamnyoshea Mungu mikono yake mara.
Ukisoma Biblia ya Kiingereza inasema princes shall come out of Egypt. Ethiopia shall soon stretch out her hands unto God. Umeona manake hapa kuna nini? Misri, alafu kuna Ethiopia ambayo Ethiopia sasa inajulikana kama Kush. Kwa tunaona Afrika inatajwa hapo katika orodha ya mataifa katika hiyo Zaburi, na orodha hii inaonyesha watu watakuja kumwabudu Mungu, na katika orodha hii yametajwa majina ya zamani ya Afrika, ambapo sasa unaona Biblia ya Kiingereza inasema ni Ethiopia, lakini ya Kiswahili inasema Kush.
Kush.
Ukiongelea tu Kushi, yani mtu mwingine anaweza asielewe, lakini hapo Kushi manake Ethiopia ndio inayowakilisha Kushi ambayo kwa sasa ni Afrika yote hii.
Asielewe. Kwa Kiingereza wenyewe wameandika
Ethiopia.
Wameandika Ethiopia.
Yes, kwa Biblia hii ambayo tunaisoma hii.
Lakini kwa Kiswahili hapa Kush itamnyoshia Mungu mikono yake.
Yes, huko anasema Ethiopia shall soon stretch out her hands unto God. Lakini naomba tumalizie basi na andiko la mwisho kabisa ambalo litakuwa ni kitabu cha Zaburi hiyo hiyo 87 mstari wa 3 na wa 4.
87. Sawa.
87 mstari wa 3 na wa 4.
Anasema umetajwa kwa mambo matukufu.
Sawa.
E mji wa Mungu.
Ndio.
Nitataja Rahabu na Babeli miongoni mwao wanaonijua. Tazama Filisti na Tiro na Kushi. Huyu alizaliwa humo.
Si umeona sasa? Kwa ndio maana yake inawakilisha watu wa mataifa watakaokuja kwa Kristo na kugeuzwa kuwa raia wa mji mtakatifu wa Mungu. Maana yake au kuwa raia wa serikali tukufu ya ufalme wa Mungu. Maana yake hawa ni nani? Ni Afrika. Kwa hiyo hii inafanania na marejeleo ya maandiko ya Kiafrika. Kuna profesa wa chuo cha Howard alikuwa anaitwa Kain Felder, anaandika kuwa kuna marejeleo ya maeneo 1500 yanahusishwa na bara la Afrika kwenye Agano la Kale peke yake. Maeneo zaidi ya 1000 yanahusishwa na bara la Afrika kwenye Agano la Kale. Kwa hiyo Afrika ina utajiri wa urithi kibiblia mkubwa sana na bado inaendelea kuwa kiungo muhimu sana katika jukumu zima la historia ya kanisa. Na ninaomba kwa leo niishie hapa, alafu wakati mwingine tutaendelea na tutaingia ndani zaidi.
Sawa.